Zaidi, zaidi. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na hekima pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Mtu aliye mchoyo anazidi kuwa mchoyo kadri anavyozidi kukaribia siku yake ya kufa. Mtu yule ambaye katika maisha yake yote analundika hazina ya ulimwengu huu hawezi kujitoa kwa urahisi katika shughuli zake alizozoea kuzifanya. Je, yule aliyeitafuta hazina ile ya mbinguni asiweze kuwa na bidii zaidi, kuwa motomoto zaidi na kuvutwa zaidi kuitafuta hazina ile iliyoko juu? Au je, hata itafuta ile hazina ya utukufu ambayo hainyauki, utajiri ule ambao nondo wala kutu haviwezi kuharibu, wala mwivi hawezi kuvunja na kuiba? Kadri tumaini lake linavyokuwa la motomoto zaidi, ndivyo juhudi zake zitakavyokuwa motomoto. Kadri nguvu nyingi itakavyotumika, ndivyo atakavyokazana zaidi ili asikose hazina ile ya milele. Kazi yake hapa duniani ni kujipatia utajiri ule wa milele, hazina wala hataweza kukubali baada ya kuvionja vipawa vile vya Mungu vya mbinguni. Kubaki akiwa ombaomba, haifai kabisa. Shauku ya moyoni mwake ni zaidi, zaidi, zaidi. Hilo ndilo hitaji halisi la moyo. Tunataka neema zaidi, tunataka mali zaidi, tunataka uhai zaidi, tunamhitaji Mungu zaidi, tunaihitaji nuru zaidi, na pia tunahitaji imani zaidi, zaidi na zaidi. Laiti kama nguvu zote zilizotumika vibaya zingalitumika kulifikia lengo hili moja kuu la ujazo zaidi, utajiri unaotokana na neema ya Mungu katika maisha haya, hati za sifa zilioje tungezitundika kwenye kumbukumbu zetu, tukisimulia tena fadhili na upendeleo wa Mungu kwetu. Ndipo tabia hiyo ingebaki nasi kama kanuni ya kudumu ya kulundika hazina za kiroho kwa bidii na kwa uvumilivu, kama vile wale wanaoipenda sana dunia hii wanavyofanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya mambo ya kidunia yadumuyo kwa muda mfupi na kisha hupotea. Yawezekana wewe umetosheka sana na ruzuku unazopata sasa, wakati Bwana anayo mbingu yote ya mibaraka na hazina ya vitu vyote vilivyo vizuri vya kukidhi mahitaji ya roho yako. Leo tunataka neema zaidi. Leo tunataka upendo zaidi. Leo tunamhitaji Mungu atutoe katika utope wa dhambi. Leo tunahitaji ishara za fadhili zake. Leo naye tunamhitaji maishani mwetu zaidi. Wale wanaoyaona mahitaji yao ya kiroho wataonesha shauku ya mioyo, ari zao za moto moto ambazo zinaelekea juu na kuzidi kwenda juu kupita kila kivutio cha kidunia, yaani cha maisha haya, hadi kwenye kivutio kile cha milele. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Zaidi, zaidi, zaidi. Mithali 8 fungu la 18 hadi 19. Ndugu mpendwa msikilizaji, ninakukaribisha sana kuendelea kufuatilia zaidi vipindi hivi vinaporushwa kwako, ili kusudi uweze kufaidika sana na kubarikiwa na vipindi hivi. Usisahau kusubscribe, Comment na kushare linki hii ili watu wengine pia wapate kuona mengi na kubarikiwa na simulizi hizi na mafundisho haya. Mungu akubariki. Karibu kusikiliza wimbo huu mzuri usemao sema kidogo nami Bwana, zungumza kwa upole nami Bwana, toka kwake Version C. Karibu.
Sema kidogo nami Bwana, zungumza kwa upole.